Mwanzo kabisa ulikuwa umetujuza kwamba wewe ni mfanya biashara, lakini pia upo katika huduma ya kuwafariji na kuwatia moyo wana wa Mungu. Tumezungumza mengi sana katika upande wa biashara. Labda tusikilize kidogo katika upande mzima wa huduma ya kufariji na kuwafariji wana wa Mungu. Labda ulipokeaje hii huduma ukajua kwamba mimi Mungu amenipatia huduma ya kufariji na kuwatia moyo wana wa Mungu?
Asante. Kwa kweli sikuwahi kufikiria kama nina huduma ya kuwafariji watu ndani yangu, na naweza nikasema sikuwa mfariji mzuri sana kwa sababu nilikuwa siguswi na changamoto ambazo wenzangu walikuwa wanapitia.
Ndio.
Mpaka pale ambapo kwenye maisha yangu nilipitia a very big massive discouragement. Nikaanza kusema hivi, kumbe watu ambao wanajitahidigi, so kila mtu ambaye hafanikiwi ni mvivu eh? Hapo ndo nikaanza kuelewa kwamba kumbe sio kila mwenye mbio ndo anashinda.
Na Biblia inasema wazi.
Exactly. Sio kila mwenye nguvu ndo anashinda shindano. Okay. Baada ya kujua hivyo, kuna kitu nikaanza kujigundua baada ya kupita kwenye discouragement kubwa sana za maisha here and there. Nikaanza kugundua kwamba naanza kuguswa na matatizo ya watu wengine, kitu ambacho sikuwa nacho. Nikasema nini kinatokea kwenye maisha yangu? Sasa one day, kama kipindi cha kwanza nilivyosema kwamba Roho Mtakatifu alinipa andiko, encourage my people. Yes, encourage my people. Sasa nikasema hivi inamaanisha nini? Nikaja tena lile andiko lingine kwamba Mungu anatufariji sisi ili sisi tukafariji wengine. Na watu wakaanza kuja kwenye maisha yangu, wamepitia disappointments na vitu na vitu. Wakati wanaendelea nashangaa ndani yangu kuna maneno yanachemka, na nikiwaambia yani wanafarijika, wanapewa moyo. Nikaanza kujigundua kwamba sawa, naanza kuelewa kwamba Mungu ananituma nikawa encourage. Baadaye, baada ya miaka tu minne mingapi kupita, nikaja kugundua siri kubwa sana kwamba hata uwe una upako mkubwa kiasi gani, uwe ni apostle, uwe ni mtume, uwe sijui ni nani, huwezi ukamhudumia mtu ambaye amevunjika moyo, amekata tamaa. Mtu akiamua kukata tamaa, hata Mungu amtokee amwambie nataka nikuponye, kama hana ule moyo wa kusema yes, naweza nikaponywa, huyo mtu hawezi kuponywa. So everything kinaanza na wewe kuwa na moyo kwamba bado Mungu ananipenda, bado kuna nafasi ya kufanikiwa. Hauwezi ukamsaidia mtu kufanikiwa ambaye kashajikatia tamaa. Kwa chini kabisa kuna watu ambao ndio sisi Mungu anatuweka kuwa encourage watu wake wasivunjike moyo, kwa sababu katika safari ya imani, maisha yetu ya duniani hapo Ukristo, dhiki ziko nyingi sana.
Nyingi.
Tunapitia dhiki. Unakuta wengine ni watumishi wa Mungu wanapitia dhiki, hawana watu wa kuongea nao, hawana watu wa kuwafariji na kuwatia moyo. Inside their hearts they are dead. So mimi nikifika pale, naweza hata nisikupe muujiza wote. Inaweza kuwa unasikia njaa, lakini nisiwe na muujiza wa wewe kukupa njaa, lakini nikawa na neno la kukusaidia kuto give up na kuendelea kusubiri huku chakula kije. Ni kama sasa hivi tumekaa hotelini tunasubiri chakula, unasikia sana njaa. Naweza nisikuletee chakula, lakini nikakupa neno la kusema chakula kinakuja very soon. Yes, na kikaja kweli baadaye.
Ukitizama tu kutoka katika jumla, huduma ni ya kuwatia moyo na kuwafariji wana wa Mungu. Lakini kutia moyo na kufariji ina maana ni watu ambao wamevunjika moyo, wamepoteza tumaini, si ndio? Kuna mambo yanawasumbua, hawaoni njia, hawaoni namna ya kufanya. Na ukitizama vizuri, yanaweza ikawa ni mambo tofauti. Kwa mfano kukosa fedha, matatizo ya familia yanayohitaji pesa, matatizo ya familia yanayohitaji vitu mbalimbali. Msingi gani unaotumia katika huduma hii ya kufariji na kuwatia moyo? Wasio na pesa unawapatia pesa, au asiye na kazi unampa kazi, au ni msingi gani mkuu unaotumia katika kuendesha hii huduma ya kutia moyo na kufariji wana?
Asante. Labda niseme kwamba mimi sijaitiwa kutatua matatizo personal ya watu. Nimeitiwa kuwasaidia kutokustop. Don't stop your business.
Kuendelea.
Endelea mbele. Maana kuna kipindi mimi nilikuwa nipo hivyo unavyoniona, nataka nitatue. Roho Mtakatifu aliniambia you die. Mtu pekee ambaye anaweza akasolve matatizo yote yote ni Yesu tu.
Hutaweza, hutaweza.
Hata mtumishi wa Mungu awe anointed kiasi gani, hawezi ukasolve matatizo.
Ndio.
Yesu alipokuwa anatembea duniani, aliheal watu wengi sana, lakini sio kila mtu. Umenielewa? Kwa hiyo nimeitiwa kusaidia kutokuacha, kuendelea mbele katika dhiki unazopitia. Kweli naweza nikakutana nao na ninakutana nao, mtu amekata tamaa kwa sababu hana mtaji, hana mauzo, imepanda imeshuka. Leo naweza nikakupa hela, Lakini hela nayokupa haiwezi kubadilishia maisha. Nakumbuka kuna mtu waga namuencourage sana kwenye maisha yake na ninamsaidia pia hata kiuchumi, lakini kuna siku nilimwambia fulani, unajua hizi hela ninazokupa haziwezi kukubadilishia matokeo yako kama ninavyokuelekeza kwenda kanisani kusikia ujumbe wa neno la Mungu. So msingi wangu wa kuencourage watu upo katika neno la Mungu. Siwezi nikakuencourage outside the word of God. Yes. Umekuja kwangu huna hela, unalalamika, umeumia. Hapo mimi kazi yangu ni ndogo, tena hiyo ni ndogo sana, kukuhamisha focus kwamba it's not about money.
Kutizama.
Yes. Takiwa umwangalie the source himself kwamba ana uwezo wa kukufanyia njia pasipokuwa na njia. Kwa sababu unamwambia hivyo, unajua kabisa siwajibiki kufanya huo muujiza unaohitaji. Yeye tu mimi namsaidia kutokuacha. Mungu ndo anatakiwa kuingilia kati na kuliprove neno lake. Unamsaidia mtu, unakutana na mtu anakwambia hana ada. Ada yangu mimi ni milioni 2. Wewe hiyo milioni 2 ya kumpa unayo? Hauna.
Na wakija 10.
Sasa mimi nimeshasali sana, anakwambia sijaona chochote ambacho kimefanya nini, kimebadilika. Kazi yako ya kwanza sio kumpa huyo mtu fedha, maana fedha sio kila kitu na asilimia kubwa ataitumia na tatizo litarudi pale pale. Kazi yako kubwa ni kumpa neno la Mungu la wakati ambao anatakiwa kusikia hapo hapo. Na hilo neno sio kama mimi ninalitunga, ni Roho Mtakatifu anakuwa ananipa niweze kumpatia. Nadhani kuna neno la Mungu linasema kunipa ulimi au maneno ya kumtegemeza yeye aliyechoka. Tunamtegemeza mtu aliyechoka kwa maneno, sio kwa material, kwa maneno ya kumsaidia aendelee anachokifanya asikiache. Yes. Yesu alivyochoka hakuhitaji fedha. Alimwomba babake, jasho likatoka. Tunaona Mungu alimtuma malaika akamtia nguvu. Sio kama alimpa sijui maji, hapana. Akabeba msalaba wake akawa anatembea, akachoka, akaanguka. Tunamwona mtu mwingine anakuja kumsaidia, yani kumtegemeza amalizie kipande kidogo cha assignment yake ambacho kimefanya nini, kilikuwa kimebakia. Kipindi kile alikuwa hahitaji hela. So hela sio kila kitu, material sio kila kitu. Japo unaweza ukawa unamhitaji mtu anasikia njaa. Kama unaweza kumnunulia chakula, mnunulie, kwa sababu akiwa ameshiba anakuwa more focused na kukusikiliza zaidi akiwa hapo ana njaa, kama iko ndani ya uwezo wako. Lakini usijaribu kuwa master of everything. Nataka ni provide, wewe sio provider. Nataka ni provide, nimsaidie, nitoe, nitoe. Utachoka na utaona huduma yako ni ngumu sana. Msingi wa huduma yangu ni neno tu la Mungu. Kama kuna maelekezo mengine waga ninapatia, lakini najua kabisa siwajibiki kutatua tatizo lako.
Kutatua.
Yes.
Okay. Na umezungumzia swala zuri kabisa hapa la ufahamu wa upendo, ufahamu wa upendo, na ningependa kufahamu kwa katika huduma hii ya kufariji na kuwatia moyo wana wa Mungu, upendo au ufahamu wa upendo wa Mungu una nafasi gani? Kama binafsi uelewa wa upendo wa Mungu uwepo ama kutokuwa na uelewa wa upendo wa Mungu, una nafasi yoyote au tofauti yoyote katika kuendesha huduma yako?
Yes. Tena nafasi kubwa sana. Bila upendo, kuufahamu upendo wa Mungu, huduma ni ngumu sana. Kuna watu hawasikii. Yaani unamwambia fanya hichi, kesho ukimkuta anafanya opposite ya maelekezo ambacho mfanya nini mwambia.
Nimempatia.
Lakini ukivaa upendo wa Mungu hauhesabu mabaya, unavumilia. Upendo unastiri, uhesabu upendo ule, upendo wa Mungu ukiusoma ulivyo, unakusaidia kwa kweli. Unasema hawa ni wanadamu tu. Kuna mtu mwingine unamshauri vizuri, unamfariji, kesho unakuja kusikia Mungu wangu, wewe ndio chanzo cha matatizo yangu, imefanya nini, kile kitu kinafanya nini, kinakujeruhi. Ikipita muda kidogo anakufuata tena umfariji. Ukisipo uingiza upendo wa Mungu, kaeka wanadamu, wapi? Mimi siwezi nikafanya hizo kazi kabisa. Yaani wewe mimi nilikushauri mara ya kwanza, nilikutia moyo ukaja kunigeuzia kibao.
Sasa hivi tena umerejea.
Sasa hivi tena umerejea, lakini upendo wa Mungu upo hivyo. Mungu anatusamee, anatupenda, tunakosea, tunarudi, hatuhesabii mabaya. Upendo wa Mungu hauna ule wivu, upendo wa Mungu hauhusudu. Hiyo ni character ya upendo wa Mungu. Hauchoki, huvumilia yote. Yes. Kwa hiyo katika huduma upendo ni kitu kikubwa sana. Nadhani ndio baada ya neno la Mungu unatakiwa ushikiliwe kwa upendo. Kila unachokifanya usifanye ili upate maslahi binafsi. Fanya kwa upendo, kwa sababu kuna muda utamtia mtu moyo, atatoka katika hiyo hali. Mara kwanza kwa inanisumbua, naona kama people are using me.
Ndio.
Wakiwa na shida wananifuata, zikitatuka they don't remember me, look at them.
Wanakufuata.
Ndo nikaja kugundua kwamba mimi tu nilito kwenye maisha yao kwa nyakati maalum ya kuwasaidia kutokuacha waendelee mbele. Nafasi yangu kwenye maisha yao imeisha.
Sasa tabia ya upendo wa Mungu inanidai kuto kujeza, nasema kuna namna upendo unafanyaje? Hauboost. Yes. Tabia ya upendo wa Mungu hauboost, haujivuni kwamba it is about me, do you remember without me?
Nilifanya hivi wakati huu, ndio
Hapo wewe sio upendo wa Mungu. Umefanya freely kama tu kwa upendo. Either wamekurudishia chochote, wamekwambia asante, hawajakwambia asante, usianze kuwalaani, kuwalaumu, wamepipa, wamenitumia. Hapana. Upendo unavumilia, hauhusudu, hauhesabu mabaya, unavumilia yote, na most of all, upendo haujivuni. Umenisaidia kukaa katika nafasi yangu kama tu mtumishi wa Mungu, wala sio kujitukuza na kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Hiyo imenisaidia kuniondolea bitterness in my heart. Yes.
urahisi wa kufanya.
Exactly, yes.
Lakini pia hawa wana wa Mungu ambao kwa neema ya Kristo wanakutana na wewe au wanapokea jumbe mbalimbali kutoka katika huduma yako ya kufariji na kuwatia moyo wana wa Mungu, una namna ambayo unawafuatilia au inakuwa tu ni encounter ya mara moja, mkutano wa mara moja, then baada ya hapo hakuna mawasiliano wala hakuna namna ambayo unamfuatilia mwana wa Mungu kuona namna gani anaenda au kumpatia support ya aina yoyote wakati anatembea katika kulikulia au kulitegemea, kuwa na hope within, kuwa na tumaini katika neno la Mungu ambalo ni katika neno ambalo Mungu amesema juu ya maisha yake. Kuna namna yoyote ambayo unapokea feedback au kuna namna ambayo umeitengenezea ya namna ya kumsaidia mwana wa Mungu kutembea naye, kwa sababu si rahisi. Mwana wa Mungu mwingine anaweza akawa ni mgeni kabisa katika ufahamu wa mambo ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unapompatia neno la kumfariji, na sana sana kwa kuwa tumesema kwamba msingi wake ni neno la Mungu, kuna mwingine anahitaji kila siku uendelee kwenda naye katika hatua na hatua, uendelee kumsaidia. Wewe unatumia namna gani ya kutembea na mwana wa Mungu baada ya kumfariji?
Okay. Kama ilivyosema hapo awali kwamba semaje sasa? Okay. Kwa kawaida ninapofanyaga huduma, kuna watu ambao nakutanishwa nao once basi. Kuna au sana sana wengi nakutana nao nikiwa dukani kwangu. Anakuja mara moja atanielezea afu imeisha. Nitamsaidia. Sasa sipati hata nafasi ya kujua kama nilichomwambia kimemsaidia au hakitamsaidia. Wachache, sio wachache sana, baadhi yao waga wanarudi wananiambia kile kitu bwana kimenisaidia. Au wengine wanasema mimi nilifanya hivi lakini sikuona matokeo yote.
Matokeo,
Wao ndio wanakufuata wanakuambia. Kuna wengine ambao jinsi mahusiano yetu yalivyo naweza nikawafuatilia, na kuna wengine hata kujaribu kuwafuatilia wamesha close the door, hawakupi nini hiyo nafasi.
nafasi,
Wengi wanakuwa ni wale ambao wameshatoka katika ile changamoto, kama ni ya kimahusiano, ni ya kifedha, ni ya kinini waliokuwa wanapitia. Wakishavuka katika hiyo changamoto inakuwa ni ngumu sana kurudia wewe. Au ndio waongelea kwamba kabla sijaelewa upendo wa Mungu nilikuwa naumia na wao kuniignore, lakini baadaye Roho Mtakatifu akanifundisha sio wajibu wako kufanya nini, kuendelea kuwafuatilia. Wajibu wako ni kuwategemeza tu, wasichoke, wasiache. Na wengi wakiga wanarudi, mimi waga ninawarefer kwa pastors, kwa sababu mimi sio pastor. Ule kukulea, sio kukuchunga, kukufuatilia, kiukweli hiyo karama sina. Na usahau kwamba mimi pia ni mfanyabiashara. Kwa hiyo nikishavurugika na mambo yangu mengi, kumfuatilia mtu mmoja mmoja inakuwa, kusema ukweli, inakuwa ni ngumu.
inakuwa ni
Ila kuna wale ambao wanasema nimefikia hatua hii, nifanye nini, nifanye nini? Sasa waga ninawa assign kwa different people ambao ninawaamini kama watumishi ambao wanaweza kufanya nini, wakazidisha roho zao. Kuna ambao wanafuata na kuna ambao wanaishia katikati. By the way, kilichokuwa kinanisumbua kimeisha. Why should I bother?
okay. Na nyenzo gani kubwa unayoitumia katika huduma yako ya kufariji na kuwatia moyo wana wa
Alright. Nyenzo kubwa unayoitumia ni word of mouth, watu wanaokuja kazini kwangu, unaokutanishwa nao na maisha kama ndugu zangu. By the way, ndugu zangu wengi sana ndio huwaga ninawafanyia hizi encouragement, ambapo na marafiki zangu wengi sana, ambapo baadaye na wenyewe wakaanza kuniambia, Irmina, unatakiwa reach a lot of people. Nikasema hii mimi nitareach vipi watu?
watu wengi?
Fungua hivi, fungua ifanya hivi. Labda sikusema kwa mara ya kwanza, kuna kipindi ambacho mimi nilikuwa ninapenda sana kutumia social media. Kipindi ambacho nilikuwa niko advanced school na chuo ile miaka ya kwanza. Baadaye nikaa na post, okay, mambo ya Mungu kidogo kawaida. One day Holy Spirit akaniambia, Irmina, unapenda kujiposti wewe, hii mistari ya chini ni by the way tu, but you want people to see you. I felt very bad. So nikajiwekea mwenyewe nadhiri ndani yangu kwamba mimi nitakuwa nina post only mambo ya Mungu, sitaki kujiposti mimi kabisa.
Kabisa.
Na uweza amini sikujipost like 3-2 years later Roho Mtakatifu anakuja kuniambia huduma yangu inatakiwa ipanuke, niachane na ndugu, nifikie tu kwenye social media. I was no way. Mimi nimesha give up maisha ya social media, I'm not there.
Itakuwaje?
Watu wameshanisahau. How comes nirudi? Ilinipa shida sana kurudi. Until nakumbuka kuna siku moja nilikuja PTM ministry, labda nyie hamkumbuki, lakini kuna siku nilikuja and Apostle Julie naye akawa ananiambia kwamba huduma yako inatakiwa ianze Instagram, YouTube. Nikasema hapana, nawaambia kwamba nahitaji ishara. Mimi mpaka nipate ishara.
Ndio.
Kiukweli sio kama tu nilikuwa nahitaji ishara, lakini somehow nilikuwa nahitaji encouragement. Like mimi niende kwenye social media. Kwenye social media kuna watu ambao they are crazy, they are so toxic. Kila mtu amechanganyikiwa, anakuja ana stress za maisha, anakurushia negative comments. Remember, nilikuwa nimeshaachana na maisha kabisa.
Na mambo ya social media.
How comes I go back? Nikiangalia watumishi wa Mungu kwenye social media wanavyotukanwa, wapi? Sitaki.
Akasema hili sio fungu langu kabisa.
Mungu alivyo ajabu. Nimetoka tu pale PTM nimerudi nyumbani. Dada mmoja hivi alipitia kipindi kigumu sana. Nikakuta kaniandikia, kanitumia screenshot ya notes zake ambazo aliziandika last year. Namshukuru Mungu kwamba alimuinulia mtu ambaye bila huyo mtu hichi kipindi mimi nisifanye nini, nisingetoboa. Anaambia Mungu, you're so lovely. You raised for me a sister. He was there, she was there for me. Nini na nini. Afu chini akaandikia ujumbe, that person is you. You need to reach people. I was like, what else? Yani what else? What else do I need?
Oh.
Kumbuka hapo nimetoka kanisani kwamba anahitaji ishara. It was a struggle kuanzisha huduma yangu kwenye social media. Hadi leo naogopa kitu ambacho watu wengi hawakijui, na sitaki zile negative comments naziogopa. Lakini ikabidi tu iwe ni nyenzo nyingine ya mimi kuwafikia watu wengi zaidi.
Wana.
Ikabidi nijikaze tu hivyo hivyo, naanza kupost Instagram, nimefungua YouTube channel, huwa nina post ninaweka, ila bado sijazoea.
Na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na neema yake, basi watu wengi wamefikiwa kupitia kipindi cha kuwafariji na kuwatia moyo wana wa Mungu.
Yes. Yeah, exactly. Yes.
Lakini pia umegusia jambo zuri sana la karama ya muda. Umesema kwamba huwezi au inakuwa ngumu kwa wakati mwingine kufuatilia wana wa Mungu ambao tayari umeshazungumza nao au tayari umeshawapatia huduma kwa sababu ya muda, kwa sababu wewe pia ni mfanyabiashara. Una manage vipi muda? Hii karama ya muda kwako unaitumiaje hasa ukiwa wewe ni mfanyabiashara muda wote na pia unatakiwa kufanya huduma wakati mwingine eneo la biashara? How do you manage time?
The Holy Spirit is moving in this place. The Spirit of God is moving in this place. The Spirit of life is moving in this place. The Spirit of the Father is moving in this place. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow.